Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Barojist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kuturn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegela hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mzee mzima Diamond bana CEO wa Wasafi kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakimzushia na kusambaza taarifa za kifo na kumtabiria kifo mzee mzima Diamond Platnumz. Hii ni kutokana na hivi sasa bana Diamond bana umaarufu wake umekuwa mkubwa sana na mpaka watu wamekuwa wakishangaa sana mpaka kufikia hatua sasa kuanza kusema kwamba huenda kalaba huu ni mwisho wa mzee mzima Diamond, kuona kwamba hawa watu ambao wamejiunga kwenye chama cha Freemason bana wanapokaribia kufa bana huwa wanavuma kweli kweli. Maana hata kipindi fulani hivi mzee mzima Steven Charles Kanumba alitamba kinoma kwa mitandao ya kijamii mpaka kufikia hatua sasa kusambaa kwa taarifa kwamba alikufa. Lakini pia kuna baadhi ya watu maarufu wengi sana ambao wapo katika hicho chama, imeonekana kwamba inapofikia mwishoni wanakuwa ni watu ambao wakuvuma sana duniani. Kwa hiyo hata hivi sasa Diamond amekuwa akivuma mno kwenye mitandao ya kijamii Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Imekuwa kama si kawaida hivi. Kipindi cha nyuma Diamond alikuwa akivuma Tanzania tu na akijitahidi sana hapa Afrika, amekuwa watu wakimfuatilia, lakini kwa sasa hivi kama vile amevuka mipaka tokea achie nyimbo yake inajulikana kwa jina la Koma Sava, na wengi kusema kwamba huenda kwa labda hii ni nyimbo ya mwisho ambayo Diamond ameitoa kuwaaga mashabiki zake juu ya kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii juu ya chama ambacho anacho mzee mzima Diamond bana. Na kama mpenzi wa mitandao ya kijamii, siku ya jana bwana kulikuwa kuna video clips zikisambaa kwa mitandao ya kijamii juu ya mashabiki wa Bwana Diamond wakianza kupost ile nyimbo ya mzee mzima Diamond inajulikana kwa jina la Kama Nikifa Kesho. Ni ngoma fulani hivi ambayo alitoa Bwana Diamond takriban miaka kama 6 hivi ambayo ilipita. Kwa hiyo ameamua kuirudisha tena ile nyimbo, mashabiki wa Bwana Diamond kutengeneza mazingira ya kuanza kumzungumzia mzee mzima Diamond, kuonekana kwamba huenda hizi ni siku zake za mwisho za hapa duniani, na ndio maana amekuwa akivuma sana ndani ya hii miezi bwana. Kwa hiyo huenda labda huu ni mwaka wa mwisho wa mzee mzima Diamond Platnumz, na mpaka hivi sasa bana, ukitaka kuamini hilo, Diamond hajarudi Tanzania. Ni kama mwezi unakaribia hivi sasa. Diamond mara yuko Ufaransa, mara yuko Ureno, mara yuko Dubai, ikionekana kwamba kama vile kila bata ya mwisho mwisho juu hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii baada ya mashabiki kuanza kuzivujisha. Sasa ni taarifa ambazo kama vile hazina ukweli, kwa maana kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akajua kifo cha mtu, lakini kwa utabiri ambao ameutoa hawa mashabiki, baadhi ya mashabiki pia wamesema kwamba inawezekana ikawa kweli, kwa sababu Diamond bana amevuma sana hichi kipindi tofauti na kipindi cha nyuma, ambako kufikia hatua kuanza kukutana na watu wakubwa duniani, kuanza kufanya mastarehe makubwa makubwa. Kwa hiyo huenda ikawa labda Diamond bana anawaaga hawa watu wake, kwa maana kwamba huenda ikawa labda ni siku yake ya mwisho. Lakini kubwa zaidi ambalo limewashangaza watu wiki hii bana ni wiki ya siku ya kuzaliwa kwa mama yake na Diamond bana. Sasa Diamond bana hajarudi nchini mpaka hivi sasa. Sasa bado watu wanaendelea kushangaa kusema kwamba kama Diamond bana ameshindwa kurudi Tanzania kuja kutengeneza mazingira ya kusherehekea birthday pamoja na mama yake, itosha tu kusema kwamba yale ambayo mashabiki wanazungumza huenda ikawa labda yana ukweli wowote kuhusiana na mzee mzima Diamond, huenda ikawa labda ni siku zake za mwisho, kwa sababu hivi sasa bana mzee mzima Diamond kama vile amekuwa akiendekeza sana starehe, amekuwa akiendekeza sana bata, amekuwa akifanya matukio mbalimbali, kwa maana kwamba kuvunja marekodi mengi sana ya duniani, lengo la kama vile kuaga, kwa sababu hata siku ya juzi tulikusambaa kwa taarifa kwa nyimbo ya mzee mzima Diamond ijulikana kwa jina la Koma Sava kuwa nyimbo ambayo imesikilizwa ya mwezi huko Marekani. Sasa kuingia kwenye nyimbo ya mwezi ambayo imesikilizwa sana huko Marekani sio kitu kidogo bwana kwa mzee mzima Diamond. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba huenda kwa labda kuna ukweli wote juu hizi taarifa ambazo zinaenea kwa mitandao ya kijamii kumhusu mzee mzima Diamond, huenda ikawa labda anawaaga watu kwa maana kwamba ni siku yake ya mwisho kutokana na hiki ambacho amekuwa akifanya mzee mzima Diamond cha kutrend kweli kweli mpaka kuwashangaza watu kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba huenda ikawa labda kuna ukweli wote wa hizi taarifa. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mzee mzima Diamond upande wa Insta story imeonekana kwamba kama vile ameajibu hivi mashabiki ambao wamekuwa wakisambaza taarifa kumhusu yeye kwamba huenda ikawa labda ni siku zake za mwisho na anakaribia kufa. Kitu ambacho ameandika Diamond Platnumz ni kusema kwamba bado nipo sana. Sasa kauli hii ambayo ameandika mzee mzima Diamond imeonekana kwamba kama vile amewajibu hivi baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimzushia sana masuala ya kifo tokea Diamond ya trend. Na swala la kutrend kwa Diamond imeonekana kwamba ni kawaida yake, kwa sababu hata kipindi fulani hivi alishawahi kuvujisha interview ambayo ikimhusu mzee mzima Diamond akizungumza kusema kwamba yeye swala la kushuka kwenye game wasilitegemee kwa baadhi ya mashabiki, kwa maana kwamba ametrend kwa muda wa takriban miaka 10 na ataendelea kutrend siku zote mpaka pale ambapo Mungu atakaposema Diamond sasa inatosha, ndipo hapo ambapo ataacha. Lakini kama Mungu asiposema, ataendelea kuachia hit song kila siku na ataendelea kutrend na ataendelea kuwa msanii mkubwa sana hapa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Kwamba hivi sasa level ambazo amefika hastahili kushindanishwa na wasanii kutoka Tanzania, lakini pia hastahili kushindanishwa na wasanii kutoka Afrika. Kitu ambacho anahitaji ni kwamba wamshindanishe na wasanii kutoka kwa wenzetu huko nchi za ughaibuni. Ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea kumake headline kwenye mitandao ya kijamii baada ya mzee mzima Diamond kuzungumza hiyo kauli na kuwajibu wa mashabiki kusema kwamba bado yupo sana, kwa maana kwamba wasitegemee kifo cha mzee mzima Diamond licha kuwa wamekuwa wakisambaza hii nyimbo ya mzee mzima Diamond ambayo alitoa takriban miaka 6 iliyopita inayojulikana kwa jina la Kama Nikifa Kesho, kwa maana kwamba Diamond imeonekana kwamba kama vile alijitabiria hivi kifo chake na huenda ikawa labda huu ndo mwaka wake wa mwisho, ndio maana amekuwa akivuma sana kwa mitandao ya kijamii baada ya kuachia nyimbo yake inajulikana kwa jina la Komasava. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, baadhi ya mashabiki kuamini, lakini baadhi ya mashabiki kutoamini juu hiki ambacho kinaendelea, kuamini kwamba huenda ikawa labda hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii hakuna trending ya maana, ndio maana mashabiki wameamua kutafuta hii trending ili waweze Diamond aendelee kuzungumziwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wana profile kubwa sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa hili ambalo linaendelea, huenda tu ikawa labda hawa mashabiki wameamua kulifanya ili waweze kuchangamsha tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini kweli ni kwamba Diamond bado yupo sana na ataendelea kuachia hit song kwa mujibu wa kauli yake ambayo ameizungumza. Unadhani kwamba hiki ambacho wamekitabiri baadhi ya mashabiki kuhusu bwana mkubwa Diamond, unaungana nao kwa kuamini kwamba huenda ikawa labda huu ndio mwaka wa mwisho wa mzee mzima Diamond katika tasnia ya game, kwa maana kwamba kwenye industry ya muziki wetu wa Tanzania huenda mzee mzima Diamond akatuacha? Hem, drop ya comment kama unaamini kwamba Diamond bana atatuacha huu mwaka kwa ajili ya kutrend huku, lakini kama unaamini kwamba upo kwenye ile side ya bwana mkubwa Diamond ambaye anaamini kwamba bado yuko sana, kwa maana kwamba ataendelea kuachia hit song kila siku, basi pia unaweza ka drop ya comment hapo chini kwa jibu wale mashabiki ambao wamekuwa wakimwombea mabaya mzee mzima Diamond. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana na video. I hope mmeenjoy tufikia. Fahamu ya kwamba bana mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kali ambazo kwa trend hapa Biomedia, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusala nasi, maana Biomedia ni kitu chako bora kwa ajili ya kupatia updates zote za mastaa ambao unawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ulikuwa nami mwanzo kufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more update.